Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka TRC Reli TV.
Times 5. Safi kabisa Bwana Moshi. Haya madai mbaneni wewe, huyu waziri pamoja na mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, the heavyweight president, ameweza kufika hapa mtazamaji Soga, umbali wa kilomita 50 kutoka Dar es Salaam.
Haya. Ehe, Yapi contractors, please. Thank you very much. The contribution around 10 million for the school.
Mheshimiwa Rais amekuja kutembelea reli ya kisasa ya Standard Gauge, reli ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro.
So you are contributing 10 million for the school.
Tupo zaidi ya asilimia 80 na Morogoro kwenda Makutupora tupo zaidi ya asilimia 38.
Thank you very much. Yapi oye! Wamechangia milioni 10 kwa ajili ya shule ya hapa itakayojengwa.
Mheshimiwa Rais kama ambavyo unamuona anazungumza na wananchi. Kubwa zaidi, kwanza amewapongeza wakandarasi kampuni ya Yapi Markezi ambao wanajenga reli ya kisasa ya Standard Gauge.
Thank you, thank you. Mheshimiwa Rais, kama mkurugenzi natoa 500,000. Mkurugenzi wa TRC anatoa 500,000. Nimefika shilingi ngapi?
Mtazamaji, amewapongeza akisema kwamba ameshuhudia mradi, kazi ni nzuri sana inafanyika, lakini hakusita pia kuwapongeza TRC kwa namna ambavyo wanasimamia ujenzi huu.
Nimefika milioni 28. Mkuu wa majeshi, njoo hapa uchangie kwa niaba ya kamati.
Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
You are really doing a very good job. Wanafanya kazi nzuri, nimeona structure kule na nina uhakika kwenda mpaka kule mambo ni mazuri. Nataka wahakikishe wanamaliza mapema. Wananchi wa Soga na Watanzania wote wanataka waitumie hii reli kwa sababu ni muhimu katika maisha yao. Mradi huu unagharimu fedha nyingi zaidi ya trilioni 7.026, nafikiri sijakosea, zinahusisha huu mradi trilioni, na fedha zote hizi zimetolewa na Watanzania. Tunahitaji treni ya namna hii iwe hapa kama Ulaya. Mmekuwa mkizoea kuona treni za namna hii ziko kwenye TV. Sasa TV narudi hapa hapa Soga, muwe mnayaangalia mambo. Lakini niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha Watanzania vizuri. Ujenzi wa reli hii ni ushahidi kwamba wizara na watendaji wote wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, fikisha shukrani zangu kwa watendaji wote wanaosimamia mradi huu. Mheshimiwa Kadogosa, kafikishe shukrani kwa mainjinia na watendaji wote wanaofanya huu mradi. Lakini pia nawapongeza sana contractors. I really congratulate you contractors. You are doing a very fantastic job.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, Mheshimiwa Rais pia amewapongeza wananchi wa Soga namna ambavyo kwanza wamejitoa katika mradi huu, wameweza kuulinda na kuupenda mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge.
Nani? Aha. On behalf of TRC, we are donating 20 million shillings more. 20 million more. Yes. Thank you very much. Wamechangia milioni 20 zingine zaidi.
Mheshimiwa Rais huyu hapa.
Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Soga mtoe ushirikiano mzuri, muhakikishe mradi huu unakamilika kwa ajili ya manufaa yenu na ya Tanzania nzima. Mimi ninawasalimu sana, nimewasifu kwa ushirikiano mkubwa. Mwaka huu tutaingia pia kwenye uchaguzi. Mchague madiwani wazuri, mchague wabunge, lakini na mimi ninajua utakapofika wakati kampeni zitakapokuja mtanisikia au nitakuja niwaombe kura wakati huo. Leo sikuja kuomba kura. Msoga oye! Soga oye!
Kwa maana ya loko sasa, Watanzania kwa 90% na expert ni 10% tu. Kwa hiyo wenyewe tunaendelea vizuri sana Mheshimiwa Rais. Hawa tunaozungumza hawa hapa ni wale ambao wanafanya kazi moja kwa moja. Ukijumuisha na subcontractor tuko karibia watu 8,000 kwa kipande hiki peke yake. Mheshimiwa Rais, hapa kuna station ya Dar es Salaam ambayo najua nitaelezea kwa kesho kwa vizuri zaidi, lakini hapo wanaelezea hapa ni Pugu. Katika kati ndefu zaidi kwenda chini, mita 70 kwenda chini, iko maeneo ya Pugu. Na hii unaona ni retaining wall kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mmomonyoko ambao unaweza kuziba reli yetu. Mheshimiwa Rais, hapa tuko Soga. Hii hapa ndio tuko hapa ndani. Kwa ndio station ya Soga, lakini sehemu zingine wanaonyesha namna tunavyotandika reli. Mheshimiwa Rais, ni vyema ukajua katika hapa tuna, ukiacha kuna huduma za jamii. Hiki hapa ni kituo cha polisi na kuna seli mle ndani. Seli mbili za wanawake na wanaume. Kwa hiyo utakuwa na huduma za ulinzi. Lakini hii hapa itakuwa ni mgahawa au restaurant. Kwa hapa kwa wafanyabiashara wa Tanzania watakuja kupewa kufanya biashara. Hii itakuwa ni lounge. Hii sehemu yote hapa, lakini tiketi zitachukuliwa pale.
Ukiingia mle kwa ndani kule kuna ofisi mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais ukishachukua sasa tiketi hapo. Hapo una swap, itakuwa ni electronic. Sio tena mambo ya kusema kwamba si chola chola nini hapo unaweka tiketi tungeweza kuonyesha, lakini una swap hapo unaingia. Watakao kuwa huku kwenye platform hii ni watu wenye tiketi tu, wengine wote wanaingia hapa. Ndio Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante. Amina, asante sana.
Tupo kwenye ziara ya kukagua mradi ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amepanda treni yetu ya uhandisi. Tupo naye ndani ya treni hii mtazamaji, tukiangalia namna ambavyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyofanya kazi. Viongozi mbalimbali wameambatana na Mheshimiwa Rais. Wapo viongozi mbalimbali ambao tunao hapa, mkuu wa mkoa yupo, wapo mawaziri, lakini kwa bahati nzuri hapa ninapozungumza ninaye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Huyu ni Profesa Palamagamba Aidani Mwaluko, huwa wanamuita mtoto wa kasisi. Waziri Kabudi huyu hapa. Karibu mtazamaji. Mheshimiwa Kabudi, hebu waambie Watanzania kwamba kweli inawezekana.
Kweli inawezekana. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mimi ni shuhuda ambaye mimi mwenyewe nimeona na ndani ya treni niko sasa kwamba treni ya kisasa ambayo inafanana na treni zote duniani ambazo mimi nilipokwenda ughaibuni ikiwa kijana kusoma nilikuwa nazishangaa. Leo treni hii iko Tanzania, tena sio tu iko Tanzania, yenye ubora mkubwa na mzuri zaidi kuliko hizo nilizopanda nilipokuwa Ulaya wakati huo.
Niseme tu kwamba reli hii inapita pia katika mkoa wetu wa Pwani. Tumefaidika sana na uwepo wa reli hii. Kwa nini? Moja, ajira. Zaidi ya ajira 295 kwa sasa hivi ni kutoka katika mkoa wetu wa Pwani.
Mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani 295. Lakini sio hiyo tu. Uwepo wa viwanda katika mkoa wetu wa Pwani, viwanda vimefaidika sana na uuzaji wa bidhaa kutoka viwandani. Nondo zinatumika, unaona, mchanga kwa mfano, marumaru, unaona. Kwa hiyo lakini pia kokoto, wilaya yetu ya Chalinze, halmashauri ya Chalinze, zaidi ya shilingi bilioni 3.3 ushuru umepatikana kupitia Standard Gauge Railway. Kwa hiyo tunapongeza sana Mheshimiwa Rais.
Seeing is believing, kuona ni kuamini.
Kuamini.
Ya, nimeamini kama kijana wa Tanzania, ukiachana na naibu waziri, haya ni mambo makubwa sana ambayo legacy ambayo anaiacha rais wetu. Tunapozungumzia uchumi wa kati, tunapozungumzia maendeleo ya taifa letu, lazima tuzungumzie vichocheo vya maendeleo, vichocheo vya uchumi. Ujenzi wa miundombinu hasa ya reli ndio kichocheo kikubwa sana ya maendeleo ya taifa letu ambayo itatusababisha kufika katika uchumi wa kati.
Rais ameonyesha kama yeye ni kiongozi wa tofauti. Jambo hili ambalo linaonekana kama haliwezekani, lakini Watanzania tumeliweza kupitia Dr. John Pombe Magufuli. Ni faraja kubwa sana. Kama kipande hichi zaidi ya 80% ni jambo la maajabu. Lakini tukumbuke kwamba wenzetu wengine wamejenga reli kama hii, lakini ni ubora wa chini kuliko hii kwa gharama kubwa zaidi. Lakini kwa fedha za mikopo. Sisi tunajenga reli hii kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ni jambo la fahari halijawahi kutokea. Lakini hata ukiangalia leo hii unaona hizi nani electric pole ni mradi ambao utaendeshwa kwa nishati ya umeme.
Wafurahie maendeleo, maendeleo ambayo yameletwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wake unasimamiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyeleta maono akaleta mawazo na ameyatekeleza. Reli hii kama alivyozungumza inajengwa kwa fedha za Watanzania, kwa walipa kodi wa Tanzania. Reli ambayo itakuwa ina mabewa yake yanavutwa kwa umeme, na ndio maana Mheshimiwa Rais akajenga sasa na bwawa la Nyerere ili chanzo cha umeme tuwe nacho sisi wenyewe hapa.
Sasa Mheshimiwa Rais na yeye ameona. Kwa hiyo sisi kama watendaji kwa kweli inatupa nguvu kubwa sana. Inatupa nguvu kubwa sana. Lakini vile vile kama alivyo Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo, ni lazima mradi huu tuusimamie umalizike katika muda ambao umepangwa, lakini vile vile katika ubora unaotakiwa kwa taifa. Kwa nafikiri sisi tunawashukuru sana viongozi, Mheshimiwa Rais kwa ujio wake, na na imani kwamba kwa wenzetu management, lakini vile vile na bodi yetu inatupa nguvu sana.
Reli yetu kwa maendeleo yetu na taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania, ufanisi kibiashara.
Kisasa.
Naam, mtazamaji, ziara ya Mheshimiwa Rais kwa kipande hiki cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro loti 1 inafikia hapa tamati. Kama ambavyo unashuhudia magari sasa yanaelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya ziara itakayoendelea hapo kesho, lakini pia atazungumza na wananchi kwa kina zaidi. Nikiripoti kutoka hapo umbali ya kilomita 68 hivi mkoa wa Pwani, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.